Yes, warigani mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media, mimi naitwa Uncle 5 na moja kwa moja tukienda kuiangazia klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao wao wanapatikana mitaa ya Kariakoo. Ehe, Dar es Salaam Young Africans wamejikuta wakiingia katika hatua nyingine za kuweza kuingia au kujiingiza moja kwa moja katika mkumbo wa klabu ya soka ya Simba Sport Club. Simba Sport Club kupitia mzabuni wa klabu hiyo ambaye anachukua dhamana ya uuzaji wa jezi zenye chapa ya Mbeti au zile za Mokora au vifaa vyovyote vya Simba Sport Club official kwa msimu wa mwaka 2024 2025, Sunderland the Only One kupitia jopo la wanasheria wake waliweka sambamba sawia kuweza kumshtaki bwana mkubwa Ali Shabani Kamwe kutakiwa kuweza kulipa kitita cha shilingi bilioni 3 za Kitanzania kwa makosa kadha wa kadha ambayo anashtakiwa Ali Shabani Kamwe. Moja kwa moja yaliweza kuwafanya wadau mbalimbali wa kimichezo kuweza kumkumbusha Sunderland the Only One kwamba mpira si uadui, mpira wa Simba na Yanga ni utani. Hayo yote hayakuweza kumfanikisha Sunderland the Only One kuweza kukata shauri lake la kuweza kumshtaki bwana mkubwa Ali Shabani Kamwe. Sasa mambo yakizidi kuendelea, mambo mengine yameweza kuzuka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiweza kuongelewa hili na lile, hili na lile, hiki na kile, ambapo siku ya jana tulishuhudia Dar es Salaam Young Africans wakiweza kutuma barua kwa Ali Shabani Kamwe wakimtaka aweze kulipa kitita cha shilingi bilioni 10 za Kitanzania kwa kuichafua na kuichafua brandi ya soka ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Kwenye maneno ambayo amenukuliwa Ahmed Ali ni ambaye ni ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba Sport Club, moja ni kuwaita Dar es Salaam Young Africans ni wachawi, mbili kuzungumzia mkataba mchezaji ili hali akijua kwamba akifanya hivyo ni makosa. Sasa vita vikali vinazidi kuendelea mitaa ya Jangwani pamoja na Msimbazi, huku Simba na Yanga wakiwa ni wawakilishi wetu kwenye michuano ile ya kuiwakilisha taifa hapa barani Afrika, kwa Dar es Salaam Young Africans kombe lile la klabu bingwa barani Afrika, kwa Simba Sport Club kombe lile la shirikisho barani Afrika. Nini maoni yako kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kupitia vilabu vyetu vya Simba na Yanga? Usisahau kucomment, kulike pamoja na kushare. Hii ni Five Media, hii ni yetu sote. Bye tena mpaka wakati mwingine ambapo nitadunda dunda na kuletea habari kemkemu za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bye bye bye.